Ndugu zangu, dada zangu, watazamaji wa runinga ya Undugu Waligani asubuhi ya leo, ninaamini na kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza na kukutunza tu vizuri, ameweza na kukuamsha ukaweza na kushuhudia baraka ya kwanza ya siku, ambapo ameweza na kukubariki na huo uhai ambao uko nao kwa asubuhi ya leo. Huwa ninakukumbusha tu, haijalishi ni yapi ambayo unayapitia, haijalishi ni changamoto za aina gani, yaani ziko mbele yako, unaona ni kama umeisha au hujaisha. Mwenyezi Mungu yuko upande wako. Haijalishi uko katika hicho kitanda, umekaa katika hiyo hospitali kwa muda gani, Mwenyezi Mungu anakujua. Mwenyezi Mungu anakutazama tu, na Mwenyezi Mungu hivi karibuni utaweza na kutoka mahala pale. Endelea na kumtumainia. Basi ni asubuhi njema ambapo ni kuwapa kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Stephen Kivuva kutoka kanisa la ABC Kikambuani, ambapo ataendelea na kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa ni kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Karibu tubarikiwe pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, ni tumaini langu kwamba Mungu anazidi kubariki, anazidi kubarikiwa na kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka asubuhi, kila asubuhi. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa kabla hatujalisoma neno la Mungu tukapate kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uliye mwamba wetu, uliye mshikilizi wetu katika maisha yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo lazidi Bwana Mfalme kufikia watu wako, na naamini ya kwamba uwepo na fadhili zako si pamoja na watu wako milele na milele. Bwana Mfalme, zidi kutubariki, zidi kutuinua pamoja, ili kwamba tukaweze kusaidiana katika safari hii ya mbinguni. Ninaomba uwepo, neema na kibali chako ambacho kinaonekana kwa watu wako Bwana Mfalme, kazidi kutuangazia, na nguvu zako ambazo Bwana Mfalme kila wakati zinatembea na watu wako zikazidi kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, na kushukuru kwa sababu unaishi milele. Bwana, tutasaidia na utulinde na utuongoze na usaidie katika neno lako Bwana. Tufunulie mengi kutokana na neno lako ili kwamba tukaweze kuelewa neno lako jinsi linavyotaka katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu ama na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Tito, mlango ni ule wa pili mstari ni wa 11 hadi ule wa 12, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo hutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na uteuwa katika ulimwengu huu wa sasa. Basi mpenzi mtazamaji, mada yetu asubuhi ya leo ni kwamba tukatae ubaya na tamaa za kidunia. Hii dunia, mpenzi mtazamaji, iko na mambo mengi mazuri na mabaya, uchafu na usafi. Bwana Mfalme ambaye aliumba ulimwengu huu, ambaye ni Mungu muumbaji, alipomleta mwanadamu hapa ulimwenguni, aliweza jua ya kwamba mwanadamu ataishi na ataishi milele na milele, na hilo ndilo kusudi la Mwenyezi Mungu. Lakini mwanadamu wa kwanza alipokosa, watu wakaingiwa na tamaa, na ile tamaa ndio ilimfanya mzazi wetu wa kwanza wakala ule mtunda ambalo walikatazwa wasile, na Mungu akasikia ubaya, akaulaani ulimwengu. Lakini akawa na zile fadhili ambazo tulisoma jana, akaweze kumleta tena mwana wake Yesu Kristo ili akaweze kutuokoa. Licha ya kutuokoa, mpenzi mtazamaji, kuna mambo ambayo shetani anafanya kazi na kuna mambo ambayo anaangalia na anaona kama Mungu alileta Yesu Kristo akuja kuokoa wanadamu, nitaweza kuwachukua namna gani watoke kwa Mungu aweze kuingia kwangu? Na ndio sababu unaona ya kwamba ubaya mwingi unatendeka katika maisha haya tunayoishi leo. Kuna mauaji ya hapa na pale, kuna mambo ambayo yanaendelea, na kuna mambo ambayo ni maovu mengi ambayo yanazidi kuendelea katika ulimwengu. Na Biblia imesema kwenye ule mstari wa 11 ya kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu. Hii ni dhihirisho ya kwamba tuliokolewa kwa ajili ya neema, si kwa matendo yetu ambayo yalitufanya tuokoke. Si ati kuna jambo ambalo nilitenda ili kwamba nikaweze kuokoka hata niitwe mtumishi, la hasha, lakini ni neema yake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa ninapoitwa katika huduma hii, ninaitwa nikijua ya kwamba dunia imejaa kila aina ya dhambi, na ndiposa Mungu ananihitaji na anakuhitaji wewe, tukaweze kulinena neno lake na tukaweze kuhubiria watu wake waweze kujua ya kwamba kuna mambo ambayo yanafaa kuambiwa wanadamu, licha ya kwamba watu wengine wanaambiwa na hawasikii, lakini si tufanye kazi yetu, tuweze kuhubiri neno la Mungu, tukaweze kusema yale ambayo tunayajua, yale ambayo hatujui na yale ambayo yatakuja, ili kwamba kila mwanadamu aweze kufuata njia ya Mwenyezi Mungu. Hivyo basi Tito hapo anasema ya kwa Tito katika kitabu cha Tito kinaeleza ya kwamba tulifunuliwa hii neema, na hii neema tulipofunuliwa basi ni neema tu ambayo inatuwezesha kuweza kufunuliwa mengi ambayo yanakuja ama pengine yako njiani. Na hivyo basi ni kwa sababu ya hii neema wanadamu wote wamefunuliwa hiyo neema. Ao yatufundisha kukataa ubaya, kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Huu wa sasa ulimwengu tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa dhambi kama vile nimesema, na ni vizuri wewe mwenyewe uweze kujiamulia. Je, mimi kama kijana, mimi kama mama, mimi kama mzee, mimi kama mwanarika, mimi kama mtumishi, nitachagua maisha ya aina gani? Kwa sababu dunia imejaa aina ya dhambi, imejaa tamaa zote za aina tofauti tofauti. Na wewe mwenyewe ndio unafaa ujiulize, je, mimi nitachagua maisha ya aina gani? Kwa sababu wale ambao mnazidi kuendelea, hakuna yote ambaye atakuchagulia maisha. Wale ambao ulizaliwa na ukaanza kukua, hii ni safari. Wewe mwenyewe ndio unafaa ujichagulie maisha yako na ujue ya kwamba katika uteua wake Mungu, je, amekuteua katika ule uteua ili kwamba ukaweze kutenda mapenzi yako? Alikuleta katika ulimwengu huu ili ukaweze kutenda yale ambayo yanafaa machoni pake. Twafaa kumshukuru Mungu, twafaa kusimama na neno lake, twafaa kuangalia zile tamaa ambazo ziko katika ulimwengu huu, tujiepushe. Tutakapokuwa tunatembea tutakutana na tamaa, tutakapokuwa tunaenda tutaziona na macho yetu, na kiburi kisituingie na tuanze kutenda yale ambayo hayafai. Tunapozidi kuendelea katika mwaka huu, ni ombi langu kwamba tutazidi kutembea licha ya kwamba tuko katika miili hii, lakini utatembea ukijua ya kwamba umefungwa kwa neno lake, na hilo neno ambalo limekufunga litakusaidia ili ukaweza kukua katika neema na fadhili zake Mwenyezi Mungu. Hivyo basi neno la Mungu litusaidie na tukaweze kuona yale mapenzi yake Mwenyezi Mungu jinsi yalivyo ndani ya maisha yetu, ili kwamba tunapoishi kiasi tukaweze kuona yale ambayo Mungu anataka tuyaone, yale ambayo Mungu anakusudia tuyaone, na licha ya yote nazidi kupata baraka zake Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu, naye atazidi kutushikilia mkono ili kwamba tusianguke, bali tukaweze kuenda, kwa sababu tuliokolewa na hiyo neema. Hiyo neema ndio itatuwezesha tukafike juu mbinguni. Hiyo neema ndio itatuwezesha tukaweze kuona upeo. Hiyo neema ndio itatuwezesha ili tukaweze kufikia malengo yetu. Hiyo neema ndio itatuwezesha ili tukaweze kumkuta kama kukutana na Mungu wetu ambaye ni muumbaji wetu. Neema ya Bwana itutoshe, neema ya Bwana itembee nawe, na hata wewe unaye ona ni kwamba huna hiyo neema, ikutoshe kwa sababu iko na tayari Mungu mwenyewe ametupa neema tukaweze kutembea katika uwepo wake na katika uteua wake. Bwana atubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Hakika unatuepusha na tamaa za ulimwengu huu, umetuepusha na Uovu wote wa dunia hii, na ninaamini uwepo wako, ninaamini nguvu zako, ninaamini uwepo wako Bwana upo pamoja na watu wako, na ninaamini ya kwamba kibali chako kitazidi kutembea katika watu wako, na Bwana Mfalme utaweza kuona baraka zako katika maisha yetu. Bwana tusaidie na Bwana utulinde, msaidie mtazamaji ili wakati wote aweze kutembea nawe, azidi kuongozwa na Roho wako, ili tamaa za mwili zisimshinde, ili akaweze kuona ama tukaweze kuona nguvu zako zikitendeka. Saidia yule mmoja, yule mgonjwa ambaye Bwana Mfalme yuko pale nyumbani, wako hospitali. Bwana naombea kwako kawafikia katika njia zako na fadhili zako zikawafunike. Asante Yesu kwa sababu wewe ni Bwana. Wacha neema yako ikatutoshe sisi zote na tukaweze kuona nguvu na neema zako zikiwa ndani ya watu wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki, Bwana akuneemishe, na neema yake Mwenyezi Mungu ikaweze kuwa pamoja nawe, kwa sababu ilituokoa na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Tukatae ubaya na tamaa za kidunia. Za kidunia. Ninajua ni fundisho ambalo limeweza na kukujia wakati ambao unafaa. Wote tunajua ni nini ambalo limekuwa likiendelea. Kila mtu ameweza na kujionea. Yaani watoto wetu, wasichana wetu wapendwa, wanauliwa kama wanyama tu, kama watu wasiofaa. Tukatae ubaya na tamaa za kidunia. Wanarika, asubuhi ya leo, wacha tu niwakumbushe hili. Mahali popote pale ulipo, kama yani mzazi wako ameweza na kugharamika, wengine wakaweza na kupitia mengi, hata wengine ninajua wako katika chuo, mnaendelea na kusoma, mkiwa hata watu waliweza na kuitwa katika hicho kijiji chenu, hiyo community yenu ikaweza hata na kuchanga. Maybe hata mheshimiwa wenu akaweza na kuchangia sana ili ukaweze na kufika mahali pale ulipo kwa sasa. Na yani unafikia wakati unajipata katika yani mambo kama yale ambayo tumeweza na kuyaona. Hatusemi kwamba hayo ambayo wasichana wetu wanafanyiwa ni mazuri. Kijana, mahali popote pale upo, mwanaume, haufai kabisa kufikia mahali ukawa ni yule ambaye unaweza kumchinja msichana wa mtu, mtoto wa mtu kama mnyama. Hata we roho ya utu hauna. Si hata wewe ni binadamu tu, na wewe msichana, ni kwa nini unaitwa na mtu, unafika mahali huyo mtu hujawahi muona, unaitwa mahali, mjifungie mahali? Ni wakati hata wa kwanza tujiulize hata na sisi. Sisemi ni vizuri watu wauliwe hivyo, lakini hata na sisi vile ambavyo ninaona hata katika mitandao, kila mtu nikiona hizi nyumba za aina hii ninakimbia tu, ninafanya hivi. Tujiadhari, tujiadhari. Na hata kama ni kuenda kuona, yani kuenda kuona mwenzako, hata kama ni beshte yako, acha mwenzako anajua uko wapi, ni nini kinaendelea. Huyu ni yeye ameniita mahala hapa. Lakini hata kama ni kuitwa, usiende ukajifungie mahali, unajifungia na mgeni, mtu ambaye hujawahi muona. Dunia imegeuka. Wanadamu wengi wamegeuka, wamekuwa na roho, hata wanyama wamekuwa afadhali. Hizo vitendo tunaendelea na kuzilaani. Sio vitendo ambavyo tunaweza na kuzifurahikia, hapana. Mbona wewe mwanaume ufanyie mwenzako hivyo? Lakini wanawake, tafadhali, tafadhali. Ili ni onyo, na tumeweza na kujua ya kwamba tuepuke ubaya na tamaa za kidunia. Angalia unakimbizana na nini. Hili neno ninataka nikuache nalo wewe msichana, mahali ambapo yani unatutazama. Unaweza ukaona ya kwamba nitaenda pale, huyu ameweza kuniambia ya kwamba ako na hiki na kile, lakini hauwezi ukawa ni yule ambaye umekuwa tajiri, Yaani kupitia mwili wako. Tuheshimu hata miili yetu. Heshimu mwili wako. Please. Please. Angalia. Angalia na tuepuke tamaa za kidunia. Mahali pale upo, hata kama ni mahali pa kufanyia kazi, hata kama ni mahali pale ambapo unasomea, wewe unashinda na nani? Rafiki zako ni akina nani? Angalia tabia zao. Hata kama umejoin university, angalia wale ambao unakaa na wao, wale ambao unatembea na wao, wale ambao unaitana, wanakuita mwende party fulani, bash, nimeitwa hapa, twende tulewe, tufanye hivi. Hapana, mzazi wako hakukupeleka pale ili ukaweze na kufanya hayo. Ninajua wengi wanarika, mnaimba hata na kuendelea na kusema ya kwamba maisha ni yenu, maisha ni yako, lakini ujue matanga ni yetu, tutakuja kukuzika. Lakini kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Hata maandiko ya Mwenyezi Mungu yanatuuliza hivyo. Jiulize na uepuke umbaya na tamaa, tamaa ya huu ulimwengu, maana ni tamaa itakupeleka mahali uweze kujiuliza, mbona nilifanya hiki, mbona nilienda pale. Jiepushe na tamaa za ulimwengu. Pasa tumeshukuru sana. Hilo ni funzo ambalo limefika wakati ambao ufaao. Mwenyezi Mungu akubariki. Mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mungu awe pamoja nawe, lakini uendelee na kutosheka na kile ambacho uko nacho. Kama ni mwanaume tosheka, kama ni mwanamke umelewa mahali tosheka na kile ambacho unaweza uka afford, na kile ambacho yule bwana wako ako nacho, tosheka. Ukitosheka utaweza na kuepuka tamaa za kidunia. Shalom.